Hapa ni kwenye mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo inatarajiwa kutajwa kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya leo hii, na hii ni baada ya Septemba 6, 2022 kuachiwa kwa wenzake ambao walikuwa wanashtakiwa nao kwenye kesi hii. Na ikumbuke kwamba mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro iliwafutia mashtaka ya uhujumu uchumi washtakiwa wanne waliokuwa wanashtakiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Na washtakiwa hao ambao waliachwa kwenye kesi hiyo ya uhujumu uchumi ni pamoja na Sylvester Nyegu, John Aweo, Nathan Msuya pamoja na Antero Asei ambao waliandika barua ya kuomba kufanya makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuhusu shauri lililokuwa linawakabili Agosti 3 mwaka 2022, ambapo hiyo walifanya plea bargain kati yao wao pamoja na mwendesha mashtaka wa serikali DPP. Sasa leo Lengai Ole Sabaya kwa mara ya kwanza amefikishwa hapa mahakamani kutokea magereza ya Karanga Moshi mkoani Kilimanjaro akiwa peke yake kwenye kesi hii, na bado haijajulikana kwamba mpaka sasa hivi haijajulikana nini kitakachoendelea hapa mahakamani. Sasa AyoTV pamoja na millardayo.com tupo hapa mahakamani na tunaendelea kusubiri ili kuweza kupata undani wa kesi hii na nini ambacho kitakachoendelea hii leo. Na hii ni video ikionyesha jinsi ambavyo Sabaya alivyofika mahakamani hii leo Septemba 12, 2022. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.